Mara zote kile ambacho Mungu anakitaka kukiona kwako ndo kile ambacho adui anakipiga kisionekane kwako. Na hii ni kanuni ya adui, ni kanuni ya ibilisi kwenye maisha ya kila mtu. Kile ambacho Mungu anatamani kukiona kinachanua, kile ambacho Mungu anatamani kukiona kinaongezeka, kile ambacho Mungu anatamani kukiona kinakuwa bora zaidi, ndo kile ambacho adui anaweka nguvu zote kuhakikisha anakipiga, kuhakikisha anakiangamiza ama anakiangusha na kukipoteza kabisa. Na ndo maana neno litabaki pale pale. Biblia inatuambia mwivi haji ila kuua, kuchinja na kuangamiza. Lakini tunaangalia upande wa pili, anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Manake kile ambacho Mungu anatamani kukiona kizima ndo kile ambacho shetani anatamani kukiangamiza. Kuna mtu ananielewa? Kile ambacho Mungu anatamani kukiona kina uhai wake ndo kile ambacho shetani anatamani kukiona kinapoteza uhai. Mungu anatamani uwe na kazi yako nzuri ndo kile ambacho shetani anatamani akuondoe kazini. Mungu anatamani uwe na ndoa yako nzuri ndo kile ambacho shetani anatamani kukuondoa kwenye ndoa. Mungu anatamani uwe na baraka tele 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 ndo kile shetani anatamani kuweka laana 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 kwenye maisha yako. Manake kile Mungu anatamani kukiona kwenye maisha yako kikitokea ndo kile ambacho shetani anawekeza nguvu sana kuhakikisha anakipiga. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ni mwema sana, ametupa kibali cha kipekee mimi na wewe kukutana hapa madhabahuni, na utaratibu wetu bado uko pale pale. Kinachofanyika ni kuhakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Nambari yetu ya simu kwa mahitaji ya ushauri wa kiroho, maombi na maombezi ni 0758708804, 0758708804. Tunawasiliana vizuri kabisa na tunahakikisha tunaendelea kujenga mwili wa Kristo pamoja. Nimekueleza namna ambavyo Mungu anatamani kuona vitu fulani vikitokea kwenye maisha yako, ndo namna ambavyo shetani anatamani kuona vitu hivyo visitokee kwenye maisha yako. Kile Mungu anakubariki nacho ndo kile shetani anapambana nacho kuhakikisha hakikui, hakiongezeki na hakileti matokeo yoyote. Hicho hicho ambacho Mungu anatengeneza mazingira ya kukiachilia kama baraka kwako ndo kile ambacho shetani anaweka mishale yake, anaweka mashimo, anaweka mikosi kuhakikisha hakiendelei popote, hata kwenye hatua za mahusiano ya kwako. Unaelewa, Mungu anapotengeneza mazingira kukupeleka kwenye mahusiano sahihi ndo kile ambacho shetani anaanza kuweka uharibifu, analeta watu ambao sio sahihi. Wakija watu sahihi, atahakikisha ndoa itakuwa na changamoto, atahakikisha anatengeneza uharibifu, uzao unakuwa wa changamoto, atahakikisha hiki kinatokea. Yani mapambano ya adui mara zote ni kuhakikisha anakuondoa kwenye mpango na kusudi ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Unabeba ama umebeba kusudi kubwa sana ndani yako, lakini shetani atahakikisha unaishia njiani. Manake atajaribu kuweka hofu ndani yako, anaweka vikwazo ndani yako. Yote ni kwa sababu tu anatengeneza mazingira ya kukukatisha tamaa usiendelee mbele. Nisikize nikwambie kitu, Mungu bado ana mpango mzuri na maisha yako, na chochote ambacho shetani anapanga au anawaza hakitafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu ni ahadi na agizo la Mungu ya kwamba lazima utaendelea mbele. Leo tunajifunza kwa ufupi sana kwa habari ya familia, na baadaye tutaingia kwenye maombi yetu very deep. Tutahakikisha tunaingia kuombea familia zetu. Kitu ambacho shetani hapendi na amekuwa akipambana nacho kwenye familia ni kwa habari ya upendo, mapatano na umoja. Ni vitu vitatu ambavyo unapaswa kuvizingatia. Familia nyingi sana zimepoteza hivi vitu vitatu. Unaweza ukachunguza familia yako. Hongera kama mmebakisha kimoja, hongera kama mmebakisha viwili, lakini hivi ni vitu vitatu ambavyo shetani anapambana navyo kuhakikisha vinaondoka kwenye familia za watu wengi. Anapambana kuhakikisha upendo unaondoka, watu hawapendani ndani ya familia, pamoja na kwamba ni damu moja, lakini watu hawaelewani, hawana upendo. Shetani anahakikisha kabisa kwamba hakuna mapatano, yani hampatani kwa namna yoyote. Mnajaribu kuweka vikao vya kifamilia, lakini bado kuna magomvi yataendelea. Shetani anahakikisha kuondoa umoja ndani ya familia, hakuna ushirikiano, yani kila mtu anafanya kitu chake, kila mtu yuko na biashara yake, kila mtu yuko na mambo yake. Yani sasa hivi hata yale makutano yenu ya pamoja kifamilia hayapo tena, yamekufa. Kwa nini? Kwa sababu ni mpango wa shetani kuhakikisha anaondoa haya mambo matatu. Shetani anaondoa upendo, shetani anaondoa mapatano, shetani anaondoa umoja. Na ni vitu ambavyo tutaingia kuviombea. Tutaomba kwa habari ya upendo ndani ya familia, tutaomba kwa habari ya mapatano ndani ya familia, na tutaomba kwa habari ya umoja ndani ya familia. Ni vitu ambavyo tunapaswa kuvizingatia sana, nasi tutauona mkono wa Bwana ukitenda kwenye maisha yetu. Nimekueleza kwa habari ya mawasiliano na madhabahu. Unaweza ukapiga simu ama ukatuma message. Nambari yetu ya simu ni 0758708804. Unapiga simu ama unatuma message na tunahakikisha tunakufikia kwa wakati kabisa.
Wakati mzuri kabisa. Kitu Mungu anapenda kwenye familia ni upendo, tuendelee kupendana, ni mapatano, tuendelee kushirikiana, na umoja, tuendelee kukaa pamoja kwa umoja. Lakini shetani hapendi hivi vitu, na ndio maana leo familia nyingi sana zimevurugika, familia nyingi sana hazina umoja. Yaani unajiuliza hawa watu ni ndugu, mbona wanavyoishi tofauti? Mtu hajawasiliana na mwenzake ndani ya familia miaka mingi, mtu hajarudi nyumbani kusalimia familia miaka mingi. Yaani ule upendo haupo tena, umeshapotea. Yale mapatano hayapo tena, hakuna tena kitu chochote ambacho kinawapatanisha. Ni imebaki tu ile damu ambayo imewaunganisha kama familia, lakini hakuna kitu kingine ambacho kinawapatanisha. Hakuna umoja ndani ya familia. Ni kitu ambacho kibaya sana. Na kwa bahati mbaya shetani ametupumbaza akili zetu, tunachukulia kitu cha kawaida kwamba sirudi nyumbani miaka 5, miaka 10, niko bize natafuta, niko bize natafuta maisha. Hapana, hapana, hapana. Ni kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia sana. Na baadaye hakikisha tunaungana pamoja saa 6 kamili za usiku, tunaenda kuomba kwa habari ya familia zetu, tunaenda kuomba kwa habari ya upendo, mapatano pamoja na umoja, na linawezekana kabisa. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu, na tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya ibada pamoja na maombi. Shalom.